Mwaka 1982 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema,
Kwa sababu ya umuhimu wa sekta ya kilimo kwa maendeleo yetu, utategemea kuona kwamba sekta ya kilimo na mahitaji ya wazalishaji wa mazao wanapewa kipaumbele na kuwa kitovu cha mipango yetu yote ya kiuchumi. Badala yake, kilimo kinachukuliwa kama kitu cha ziada au kama shughuli nyingine yoyote katika nchi, shughuli ambayo inaweza kufananishwa na zingine ikitumiwa tu bila kuwa na mwenyewe. Tunafumbia macho kilimo. Na kama si hivyo, kila wizara, taasisi na kikao cha serikali kingekuwa kinashughulikia mahitaji ya wazalishaji katika sekta ya kilimo moja kwa moja kwa namna moja au nyingine. Ni wakati wa kuacha kupuuzia kilimo. Ni wakati wa kukipa kipaumbele katika mipango yetu ya kimaendeleo, kwa sababu kilimo bila shaka ndio msingi wa maendeleo yetu yote.
Sisi Wizara ya Kilimo tutashirikiana kwa kiwango kikubwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kwa sababu ni kwa kuwakopesha wakulima zana, ni kwa kuwakopesha wakulima pembejeo na vifaa vingine wanavyohitaji kwa ajili ya maendeleo ya kilimo. Kilimo chetu kitaanza kutoka katika kilimo cha kujikimu na kuwa kilimo cha kibiashara. Liko swala la umwagiliaji maji ambalo ni kubwa na linahitaji mitaji. Wakulima binafsi wanaweza wakaingiza fedha na mitaji katika umwagiliaji ili kupambana na tatizo la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sisi kilimo tunaikaribisha sana benki hii, na kwa kweli wazo la kuiunda lilitokana na wizara hii baada ya kuridhika ya kwamba haiwezekani kilimo chetu kikabadilika bila kuingiza mitaji katika kilimo. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunatumia jembe la mkono. Kwa kweli mimi nasema jembe la mkono ni ishara ya umaskini wetu, kwa sababu ni jembe ambalo limetumika miaka na miaka na ni duni kabisa, kwamba huyu anayelima anatumia mwezi mzima kulima ekari moja na hawezi kulima bila mvua. Anasubiri mvua inyeshe, ardhi ilainike, ndiye achukue jembe akalime. Na wakati anamaliza kulima eka moja, mvua zimeisha. Kwa hiyo mazao yao anayopanda yanakauka. Lazima benki hii isaidie kutuondoa hapo. Lazima itoe mikopo kwa vyama vya ushirika, vyama vya wakulima, ili tuanze kutoka kwenye jembe la mkono tuelekee katika matumizi ya zana kubwa kama trekta. Vile vile vijana wengi sana wanakimbia kilimo kwa sababu zana zake ni duni sana. Sasa wakati umefika kwa kweli kuwashirikisha vijana katika kilimo, lakini kwa kuwasaidia kupata zana za kisasa. Na ninaamini kwamba mikopo ikienda kwa wakulima, wanawake watanufaika kwa sababu wao ndio surubu yao ni kubwa, ndio wanaolima kwa jembe la mkono. Huo ndio msimamo wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kuhusu kuanzishwa kwa benki hii.
Bodi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hii benki inaanza na kuleta manufaa yanayotegemewa kwa wananchi wa Tanzania. Tangu bodi ya benki ilipozinduliwa mwaka mmoja na nusu uliopita, tulihakikisha kwamba tunaweka mikakati ya kuwezesha benki kuanza na kuanza kwa kasi ya kimapinduzi. Kitu cha kwanza tulichofanya wakati tu tumezinduliwa ilikuwa ni kuajiri mtendaji mkuu pamoja na wakurugenzi ili kusudi waweze kutusaidia katika shughuli za kiutendaji. Tulifanya kazi vizuri sana na Wizara ya Fedha, Idara ya Sera pamoja na msajili wa hazina. Tuliweza kuajiri mtendaji mkuu pamoja na wakurugenzi, na hawa walitusaidia sana katika kufanya shughuli za kiutawala na shughuli za kiuendeshaji. Tulipokuwa tumewapata hawa watendaji wakuu katika benki, jukumu letu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sera zote zinazohitajika katika uendeshaji wa benki zinatengenezwa kufuatana na kanuni ya benki Iliyokuwa imetolewa na Benki Kuu. Kwa hiyo tulisimamia utengenezaji wa sera, zikatengenezwa sera zote, na hivi sasa ninavyoongea ni kwamba sera zote za uendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo ziko tayari, zimekwisha pelekwa Benki Kuu kwa ajili ya uhakiki na pia kuidhinishwa.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ni benki ambayo imeanzishwa na serikali. Serikali ina hisa 100% na ilikuwa ni katika kuitikia wito au kilio cha wadau cha kutaka kuwepo kwa benki mahususi maalum kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo kwa kuzingatia kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Ni hii benki inatakiwa itoe fedha katika sekta ya kilimo kwa kuzingatia misimu ya kilimo, kwa kuzingatia muda ambao unahitajika katika kukopesha hizo fedha. Kwa mfano, mkulima kama anahitaji fedha za miaka 5, 10 aweze kupata, na pia ziweze kuwa na masharti nafuu ya riba na marejesho. Katika Kilimo Kwanza kuna nguzo kadhaa. Nguzo ya pili ni kuhusu kugharamia kilimo. Katika hiyo nguzo ya pili ilisemekana kwamba ni lazima kuwepo na benki maalum ya kilimo. Ofisi zetu zitakuwa ni za utoaji wa mikopo zaidi. Hatutakuwa na matawi ya kupokea fedha. Tutakuwa tunatumia mabenki ya biashara yaliyopo ambayo ndio yatakuwa yanafungua akaunti za wateja wetu. Tutakuwa tutaingia mikataba maalum ya jinsi ambavyo tutashirikiana nazo benki za biashara, na sana sana tutashirikiana na benki ya TIB ambayo imeanzishwa hivi karibuni ya biashara, inaitwa TIB Corporate Finance, na benki nyinginezo ambazo zina matawi mengi hapa nchini kwa ajili ya kufungua akaunti za wateja wetu na kupitisha hela za mikopo.
Sisi kwenye Baraza la Kilimo tunaamini kwa dhati kabisa kwamba juhudi za kuendeleza kilimo Tanzania zitafanikiwa kama tutawalenga wakulima wadogo wadogo ambao ndio asilimia kubwa sana ya wakulima hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba mitaji itakatolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo italenga kuwanyanyua wakulima wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa. Benki ya Kilimo Tanzania ni actually tunaweza kusema ni mtoto wa Kilimo Kwanza. Na Kilimo Kwanza ni mtoto wa Baraza la Kilimo Tanzania. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu sana, na ndio maana hata sisi Baraza la Kilimo tuna members ambao tayari wako kwenye bodi ya hii Benki ya Kilimo ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Asilimia 70 mpaka 75 ya Watanzania wote wanajishughulisha na kilimo. Na kwa mchumi yoyote yule, kwa mwanasiasa yoyote yule ambaye anaipenda nchi hii na angependa kupunguza umaskini, hana njia isipokuwa kuwekeza kwenye kilimo.
TADB, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, benki ya wakulima.